Gazeti la Nipashe, tusibaguane kwa itikadi za dini wala vyama, ni kauli ya Magufuli. Ni habari kubwa iliyoandikwa na gazeti hili asubuhi ya leo. Habari picha inamwonyesha Rais John Magufuli na mkewe Mama Janet wakiombewa na askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani Dr. Alex Malasusa wakati wa ibada ya Pasaka iliyofanyika katika kanisa la Azania Front jijini Dar es Salaam hapo jana. Ni habari kubwa iliyoandikwa na gazeti la Nipashe asubuhi ya leo. Gazeti la Mtanzania, nina jukumu zito, ni kauli ya Rais Magufuli, ataka Watanzania kumwombea, aonya ubaguzi wa dini na ukabila. Maaskofu watoa ujumbe mzito wa Pasaka kwa taifa. Wabunge wajipanga kuingoa IPTL ni habari nyingine iliyoandikwa na gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo. Gazeti la Uhuru, Askofu Mokiwa alipua makanisa, ataja mbinu yanayotesa, ataja majipu yanayotesa nyumba za ibada, ataka waumini kujisafisha. Tuijenge nchi kwa pamoja ni kauli ya Rais Dr. John Magufuli. Ni habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Gazeti la Jambo Leo, maaskofu wataja siri ya utumbuaji majipu, ni habari inayoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 3, wa 4 na wa 5 wa gazeti hili, ambapo kuna kauli ambazo zimenukuliwa kutoka kwa maaskofu mbalimbali nchini wakitaja siri za utumbuaji wa majipu. Hilo ndo gazeti la Jambo Leo asubuhi ya leo. Nigeukie kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti la Nipashe. Habari kubwa ya kimichezo inasema mechi ya Stars Chad ya peperuka. Pluijm aomba kikao ni habari nyingine kubwa ya kimichezo iliyoandikwa na Nipashe. Kipa wa Simba afariki dunia ni aliyekuwa kipa wa Simba na timu ya taifa ya Uganda Abel Dhaira amefariki dunia jana jioni akiwa nchini Iceland alipokuwa akipatiwa matibabu. Hilo ndo gazeti la Nipashe michezo. Gazeti la Mtanzania michezo, Chad yaiweka pagumu Stars, yawasilisha barua CAF kujitoa AFCON. Pluijm mwapania rekodi ya Simba CAF, kipa wa zamani wa Simba afariki dunia. Azam yasema mabadiliko ya ratiba hayawezi kutukwamisha. Habari kubwa za kimichezo zilizopewa nafasi kwenye gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru michezo, ushindi leo ni lazima ni kauli ya Stars. Waziri Mkuu Majaliwa kuongoza shangwe, viingilio vyawekwa wazi, lakini tunaarifiwa kwamba mechi hiyo imeshapeperuka. Simba kuwa kama TP Mazembe apata zaidi ya shilingi milioni 600. Habari nyingine ya kimichezo iliyoandikwa kwa uzito na gazeti la Uhuru. Gazeti la Jambo Leo michezo, habari kubwa ni Chad yajiondoa kufuzu AFCON, mechi ilizocheza kufutwa. Simba Sports Club kuingia kambini kesho. Habari nyingine ya kimichezo iliyopewa nafasi kwenye gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Champion, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, habari kubwa imesema Samatta ipayanga dawa ya Al Ahly, mamilioni ya oku ya zua zengwe Simba Sports Club, MTN waifunika Azam FC, Dhaira wa Simba fariki dunia. Habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Lakini gazeti hili hili la Champion ukurasa wake wa nyuma, mshahara mpya wa Mourinho ni noma, ni habari kubwa ya kimichezo iliyoandikwa ukurasa wa nyuma gazeti la Champion. Memphis Depay kutimuliwa Man United, habari nyingine ya kimichezo iliyopewa nafasi kwenye gazeti la Champion. Gazeti la Bingwa na lenyewe mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, Al Ahly pressure juu ni habari kubwa hiyo iliyopewa uzito kwenye Bingwa. Hivi ndivyo Simba itatwaa ubingwa, Waarabu wahusishwa kusafisha njia ya wekundu wa Msimbazi. Habari nyingine ukurasa wa mbele katika gazeti la Bingwa. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa, uonevu, Rashford azuiwa kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo, ni habari ya kimichezo iliyoandikwa kwa uzito kwenye ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa. Kwa muhtasari tu ndivyo alivyoandika magazeti asubuhi ya leo.